Mbele mbele kama nyumba tatu nne. Yaani ukifika hapo mbele, hata ukimwona mtoto ukimwambia tu unahitaji naulizia kwa kina Hanifa na kufikisha.
Nakushukuru maana nimezunguka sana kumtafuta wewe bila mafanikio yoyote.
Sawa, usijali.
Asante.
Jicho.
Sharu Mwaga mwanangu, Yaani sasa hivi unanikataa vibaya mno mwanangu.
Niambie Kibuyu.
Yaani unanikataa.
Kibuyu, wewe mwanangu wa faida sana. Tumetoka mbali sana ndugu yangu. Mimi siwezi kukukataa kaka. Ni mambo tu ya hapa na pale, mizunguko ndio inafanya tunakuwa mbali mimi na wewe rafiki yangu.
Yaani mwanangu, kwa sababu sasa hivi umejenga jumba la kifahari nini, mwenzako nimepangwa na nidharau ndugu yangu unanikataa. Ndugu yangu, mambo gani haya ndugu yangu? Tumetoka mbali mimi na wewe, yote unasahau hayo. Unaishi kwa furaha na familia yako, una jumba kubwa kama lile. Hebu nipe siri ya mafanikio yako ndugu yangu. Ulifanya hivi nini mpaka kupata mali hivyo?
Bwana Kibuyu, ni mapambano ndugu yangu. Mapambano ndio yamefanya mpaka mimi nijenge nyumba kama ile pale, niishi kwa furaha na familia yangu. Mapambano kaka. Hakuna kitu kingine zaidi ya mapambano.
Kwa hiyo hata nyumba yako umwandikisha nani?
Hata nyumba yangu nilimwandikisha mama yangu. Lakini nilipokuja kupata mtoto
Sio lakini wewe boya kweli wewe. Yaani nyumba ya kwako wewe unamwandikisha mama yako, na mama yako akija kufa, familia yako utaambia wadogo zako, kaka zako, sio ndio gombania nyumba bwana.
Hamna Kibuyu, ni upendo. Ni upendo tu. Mimi nimeamua kumwandikisha mama yangu, lakini nilipopata tu mtoto nikaja kubadilisha hati, na maana sasa hivi kuna jina la mwanangu kwenye hati.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea hapo mbele.
Ah, sawa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyewe nilikuwa naelekea hivi. Ila nashukuru kukutana na wewe hapa njiani. Nana. Utanisamehe kidogo lakini nilikuwa na mazungumzo na sio kama utanikubalia.
Kama linawezekana naweza nikakubali.
Nana, unajua kwanza dada yangu kama anaumwa.
Najua.
Nilikuwa naomba ikiwezekana uwe wifi wa dada yangu.
Hivi una akili kweli wewe?
Ninachokiongea kinatoka ndani ya moyo wangu na nipo sahihi kabisa, maana na imani utapokuwa mtu wangu, moyo wangu pia utafariji.
Wewe nahisi hauko timamu. Kwa mimi ninavyoona, haiwezekani wewe uje unitongoze mimi na wakati unajua mimi ni rafiki wa dada yako.
Kwa unamaanisha akifa mwanao na lisi nane nyumba haina mlisi. Nakutania tu. Unajua mwanangu sana ile unanikataa, yaani unanikataa kabisa ndugu yako apecha lolo sielewi. Nyumba za kupanga kila nadaiwa kodi ndugu yangu miezi mitatu sijalipa.
Ila Kibuyu, wewe ndugu yangu nakuthamini. Chako cha kwangu, cha kwangu cha kwako. Nakuthamini sana ndugu yangu. Kama nakuthamini Yaani hapa sasa hivi kwenye kichwa changu na plan naona kama vile pale nyumbani na vyumba vitatu.
kabisa yani.
Sawa, kama na vyumba vitatu niko na plan chumba kimoja hakina mtu. Kiko tu. Kwa niko natamani ndugu yangu utoke huko ulipopanga uje kukaa pale tujenge tuwe familia moja.
Aisee, ndugu yangu na roho nzuri wewe. Hiyo hapo hii hapo safi hapo. Hivi yule mwanamke umempata wapi? Huyu mwanamke mkarimu sana.
Kibuyu, yule mwanamke bwana nilipompata pata ndugu yangu, tuseme ni Mwenyezi Mungu tu kanishushia karibu.
Tuache hapo. Vipi shemeji, sasa pika kwa nini tukale bwana?
Mke wangu bwana akapika kwa sababu nakumbuka mimi natoka pale na kuja huku nilimwacha na andaa sasa atakuwa tayari.
Twende.
Basi twende ndugu yangu pale kwako.
Yaani Nana, mimi nilikuwa najua nazungumza kitu gani. Kuhusu swala la dada yangu ni jambo la heri tu, sababu unatoka kwenye urafiki unaingia kwenye wifi. Ni jambo la heri, na imani hata dada yangu atakaposikia swala hilo atajisikia ni mtu mwenye faraja sana. Naomba unikubalie.
Kwa hiyo unamaanisha ulikuwa unasubiri dada yako aumwe ndio mimi uje unioe mimi? Niwe msaidizi wa kwenu, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo. Nilikuwa nakuhitaji tangu muda, ila nafasi nilikuwa nakosa kuzungumza nawe. Na hii ni kama bahati adhimu Mwenyezi Mungu aliteremsha juu yetu. Naomba unikubalie.
Sikiliza nikwambie kakaangu, na kuheshimu na wewe jaribu kutunza heshima yako, sawa? Acha kunipotezea muda. Sina muda wa kuwa na wewe.
Lakini Nana.
Dadangu pole.
Sina hata haja na pole yako. Kiukweli Hanifa, ulichonifanyia sio kizuri. Na nikasema siwezi kukaa na dukuduku. Hanifa wewe udugu wangu. Hanifa wewe shoga yangu. Hanifa wewe rafiki yangu, na mbali na urafiki, wewe kama ndugu yangu. Hanifa, unasikia mimi naumwa. Samira mimi nageuzwa huku huku. Udugu wangu hata siku moja kuinua mguu wako kuja kuniona. Hata siku moja kusema leo ulipotea njia nikamwangalia yule kiumbe. Shoga yangu unakosea, udugu kazi, ushoga eka eka. Ulinifuata mwenyewe, naomba udugu. Na mimi nikasema sina hiana, shida kuomba udugu tu. Haya, nikakukaribisha. Udugu wenyewe ndio hivi, tutafika kweli?
Kwa dadangu mimi nimekosea. Naomba tu hapo unisamehe. Lakini vipi unaendeleaje?
Hadi unaniona hivi ninachonga ngenga, ujue naendelea vizuri.
Mama, nimeitikia wito wako manake simu ulionipigia nikasema hiki chungu acha nikiakishe jikoni.
Niambie.
Kwa hivyo nimeacha chungu changu jikoni, nikasema niwahi nikusikilize.
Sawa, na mimi nikaona nisikae kimya. Kila tatizo na kuhusisha. Ukaona na hili ngoja nikupigie simu hata kama una kazi na kushukuru ulipokuja. Yale matatizo nilikuhadisia mara kwanza
Nakumbuka nini?
bado yanaendelea.
Ha?
Katika fikira zangu mimi nahisi ni mkwe wangu ndio unasababisha matatizo ya humu ndani.
Alafu mimi pia nahisi hivyo hivyo. Yule mkwe yule japo ni rafiki yao, lakini sio mtu mzuri kabisa.
Kaja mpaka Nana na sikumtegemea, kaja kuniona tena anaenda kazini, lakini akaona aka niende kazini, nimesikia Samira anaumwa, sio kweli. Akateremkia pale kuja kuniona mimi maendeleo yangu. Wewe hata kustuka. Mimi naendelea vizuri kama unavyoniona udugu wangu. Na si unaona hapa nimechora chora zangu nini kidogo nikae kwenye mfumo, maana watu wananiambia Samira umepungua, Samira umekonda na hivi mweusi umezidi kuwa mweusi. Nikaona hata pamoja na usi wangu ngoja nikajiongezee usi wa maua nipate kuonekana. Ila ulichokifanya shoga yangu sio.
Sawa da Samira, ila mimi naomba tu unisamehe. Maana kama unavyojua mimi mume wangu mkali, mume wangu hivi hivi, yani kutoka sehemu yote sitoki. Lakini kwa hili naomba tu dadangu unisamehe.
Haya mandhari, ushaomba msamaha, sina budi kukusamehe, nitafanyaje tena?
Inawezekana anahusika sana katika tatizo hili.
Umeliona hilo ndugu yangu eh?
Ndio. Kwa hivyo sasa ulikuwa unataka tufanyeje kwanza?
Mimi nikaona hapa nikupigie simu kwanza uje kunipa ushauri wako. Ushauri wako unanisaidia sana. Mara nyingi ndio unanisaidia kwa ushauri.
Sasa mama, bila kupoteza muda, mimi nakushauri kesho mapema, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, utakapopata nafasi tu nikupeleke kwa mtaalamu ili jambo lishughulikiwe haraka iwezekanavyo.
Ndio. Ndio. Basi ndugu yangu nitashukuru. Tena nitashukuru sana.
Basi haina shida, mimi ngoja niwahi, nimeacha chungu jikoni.
Basi sawa.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
nikisemaga mimi wanasemaga na mdomo simpendi mfanyakazi humu ndani. Sasa mimi naomba leo nikuulize maswali afu unijibu.
Niulize mke wangu.
Kaja katuita chai iko tayari. Vitafunwa viko wapi?
Mke wangu, hata mimi nashangaa. Ametuita hapa mezani, tumekuja hapa mezani, cha kushangaza vitafunio hakuna, maji hakuna, hakuna. Kweli mke wangu?
Kusadiki kwa Toma ni kujionea. Mimi sina mdomo, mimi simpendi. Si ndio?
Mke wangu, ina maana Shazira kaanza mambo ya pumbavu, si ndio? Analetea mambo ya pumbavu katika nyumba yangu. Hebu naomba uniitie hapa. Niitie hapa.
Shazra! Shazra!
Abe. Abe.
Zoea kiasi kama hicho, si ndio? Sasa hicho ulichokifanya ni kitu gani?
Chai.
Vitafunio viko wapi? Maji ya kunawa yako wapi?
Nimejisahau.
Nimejisahau. Hivi Shazira, wewe unajua wewe jinsi gani mimi ninapogombana na mke wangu kwa sababu yako wewe? Mpaka mke wangu ananiambia kwamba mimi nina mahusiano na wewe. Kweli hichi unachokifanya? Ina maana kwa hiyo unanipangia sheria sasa hivi kwenye nyumba yangu, si ndio? Unapanga na unavyojua wewe. Hiki nini sasa unachokifanya?
Hamna shemeji, ila mimi niliweka vitu.
Ina maana kwa hiyo unanipangia sheria kwenye nyumba yangu, unanipangia vitu, si ndio?
Mume wangu. Naomba tumiminie hiyo chai. Wewe fanya kile kilichokuleta. Hichi si sio kilichokuleta. Chai. Chai hiyo.
Mke wangu, sijawahi kufanyia upumbavu na mke wangu. Leo nakuja kufanyia upumbavu, ni chai gani mke wangu hii? Hii nini Shazira? Hii nini? Ina maana kwa mimi nimekuwa mtoto mdogo, si ndio?
Amna shemeji, mimi nijaze.
Shemeji nini? Unafanya upumbavu nyumbani kwangu. Kama umechoka kukaa nyumbani kwangu, naomba uondoke. Sitaki mambo kipuzi mimi.
Sio kama amechoka. Mimi simuhitaji humu ndani. Naomba afunge virago vyake aondoke.
Shemeji, mimi chai nimechemsha nyingi, ila sijui imeenda wapi.
Umesha gani bwana? Mambo gani? Usinitaka upuzi nyumbani kwangu bwana.
Ulikuwa uko wapi muda wote nakutafuta mpenzi wangu? Usimshike bwana. Wewe ni nani unamshika shika kama unamshika mpenzi wangu? Yaani nimetoka kijijini namtafuta mpenzi wangu, yaani unamshika shika tu. Unajua mahali nimtafuta wapi? Sikiliza bro. Wewe, Hanifa, ni nani wako? Nakuuliza wewe ni nani yako huyu?
Blaza. Naomba ujiheshimu. Hapo sifahamie watu sio wajua, sawa? Wewe ni nani yako?
Mimi hata simjui. Ndio kwanza hapa mimi namuona.
Hanifa, leo unanikana. Leo kinyago wako unanikana mimi.
Wewe sikia nikwambie kitu. Kama kujiona mimi na watu unajiona huko bush, hapa tuko mjini. Ukiniona nipotezee sawa, alafu huyu sio kinyago, ni mume wangu. Sawa? Naomba unapomuona umheshimu, alafu chunga mdomo wako.
Hanifa mpenzi wangu.
Wewe nani mpenzi wako?